Ni kama ilivyotangulia kueleza kwamba hizi safari ni muhimu sana, hususan kwenu vijana. Kuna vijana wengi wanaona nikipoteza pesa tu kwenda umra, sijui kwenda hija, na mimi bado kijana na bado naendelea kufanya dhambi. Kuna wengine wanasema sasa bado sisi tunaendelea kufanya dhambi. Unafikiri dhambi hata ukiwa mzee unafanya dhambi? Dhambi mtu yoyote anafanya dhambi, na wewe una hakika kwamba ukiwa mzee utapata fursa hizi? Jitahidini ndugu zangu, sisi tunashindwa na watu wa West Africa, Ghana, Senegal, Nigeria. Ukienda kule unakuta vijana, sio vijana, watu wengi sana. Hizi ibada wamezipa kipaumbele, lakini watu wetu kwa kweli bado hawajachangamkia fursa kama hizi. Na mimi nawaambia kila mkiwa vijana, mkifanya hizi ibada ndio bora zaidi, kwa sababu unapata baraka katika umri wako, unapata experience nzuri sana, na unapata mustakbal very bright kwa sababu ya hizi ibada. Na Mtume kazibashiria akisema, tabi'u baina alhajj wal umra fa innahuma yanfiyani dhunub wal faqra kama yanfi alkir khubath alhadid. Fanyeni wingi wa safari za hija na umra, kwa sababu hizi safari zinafuta ufukara na madhambi kama vile moto unavyofutwa kutu zake na chuma. Kwa hiyo Mtume kahimiza mara kwa mara zitumie hizi fursa. Wenzetu wanazitumia sana. Kama sasa hivi ni pesa kidogo, dola 1700, na hii ndio high season. Hizi nyingine huko 1400, 1500, watu wanaenda umra. Twendeni umra kwa wingi, na sio lazima uje na taasisi yangu mimi. Mara nyingi mimi nikizungumza hii jambo la umra na hija sio biashara, hii ni mahimizo katika dini, na ndio maana tunawaambia amkeni, nendeni hija. Sawa sawa mtaenda na taasisi yetu, sawa sawa mtaenda na taasisi yoyote. Muhimu Waislamu walipe kipaumbele suala la ibada ya umra na haji. Nenda na taasisi unayopenda, unayotaka, lakini waambie watu umuhimu wa hii ibada hii. Hapa tukuja tukazungumza kwamba sisi tumepewa nafasi za mpaka watu 30,000, lakini 5,000 hatufiki, tukifika ni kidogo. Mpaka hizi nafasi zetu sasa zinachezewa na watu wengine, wanazichukua wao. Hivi Tanzania Waislamu milioni zaidi ya sijui ngapi, tunashindwa kujaza nafasi za watu 30,000, tuko kwa millions. Ni kwa sababu hatujaona umuhimu wa hizi ibada. Kwa hiyo tujitahidini sana kuhubiri, kuwahamasisha watu, hususan vijana, tuondoke makundi makundi, twende tukafanya ibada ya umra na hija. Na sisi nafasi zipo katika ibada ya hija na umra kwa mwaka huu, na watu wameshaanza kujiandikisha, na wengine Januari tunaenda nao inshallah katika ibada ya umra, na wengine Ramadhan wamejiandikisha vile vile katika ibada ya umra, na wengine kesho kutwa tunaruka pamoja nao katika ibada ya umra. Na ibada kubwa ya hija inshallah, hiyo ndiyo mama, tujitahidi tulipie mapema, kwa sababu mwaka huu mambo mengi yanatakiwa yawe yamekamilika mapema ili kuepusha usumbufu wa ibada ya haji. Nadhani inshallah suala la hija mtalipa umuhimu, litangazeni nyinyi wenyewe katika majumba yenu, katika vikao vyenu, katika jamii zenu, katika mitaa yenu, katika misikiti yenu, ili watu waone umuhimu wa ibada hii adhimu inshallah, na nyinyi mtakuwa mna mafungu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata 'ain. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.